Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mbunge wa Ukonga Jerry Silaa amesema kwamba imefikia hatua kwa wabunge waanze kulipa kodi kupitia mishahara yao ili wapate uwezo wa kuambia wananchi na wao walipe kodi. Silaa amesema hayo katika mkutano wa hadhara uliowashirikisha wananchi wa maeneo ya Mzinga Ukonga jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo jimboni kwake. Naitwa Mika Ndaba.
Mimi ndiye mbunge wa jimbo la Ukonga, lakini ubunge huu sio jina langu, ni nafasi ya kikatiba ambayo wamiliki wake wakuu ni wananchi wa jimbo la Ukonga. Amesema hapa mtendaji na amesema mwenyekiti wa mtaa kwamba mwaka 2020 nilikuja kata hii na nilikuja kwenye uwanja huu tukaomba kura. Na nilipokuja niliomba kura kwa maeneo matatu. Niliomba kura kwenye nafasi ya urais tukiwa na mgombea wetu urais wa Chama cha Mapinduzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuliomba kura kwa nafasi ya ubunge na nilimwombea kura Mheshimiwa Diwani Job Isaac. Uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Oktoba mlitupigia kura nyingi sana, nimekuja kusema asanteni sana. Tangu nimekuja leo kufanya kazi ya kikatiba ya mbunge wa jimbo, kuleta majibu ya kero ambazo wakati nazunguka kutafuta kura nilikuwa naambiwa. Hata nikisema nilikuwa nazijua sio sahihi, kwa sababu wakati wa kutafuta kura ndio unakutana na wananchi na unakusanya kero zao. Na baada ya kuchaguliwa, kazi yako mbunge ni kwenda bungeni kwenda kusema kero zile. Kila mwaka una vikao vya bunge vinne. Kipo kikao cha bunge cha mwezi wa pili ambacho ajenda yake kubwa ni kujadili mpango wa maendeleo. Kwa kazi yangu mimi ni kuhakikisha nasema mambo ya watu wa Ukonga ili yaingizwe kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5 na mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja ambao ndio chanzo cha kutengeneza bajeti ya serikali. Lakini kazi ya pili ama kikao cha pili ni kikao cha bajeti. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 tumekuwa kwenye kikao cha bajeti kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale ndio kikao ambacho kimepanga matumizi, mapato na matumizi ya fedha za serikali kwa kipindi chote cha mwaka mmoja wa fedha kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022. Niwathibitishie, mbunge wenu nimehudhuria kikao hicho bila kukosa. Na kote kwenye kutoa maoni ama mawazo ama ushauri ama kulia kilio cha wananchi wa jimbo la Ukonga nilifanya hivyo. Na kazi iliyonileta hapa leo pamoja na kushukuru ni kuja kuleta mrejesho. Mrejesho wa yale ambayo nimeyasema na yale ambayo serikali itayafanya katika bajeti ya mwaka huu. Lakini pamoja na hayo, nimepitia miradi ya maendeleo, nimepita maeneo mbalimbali kuangalia kero na kuweza kuona zile ambazo zinaweza kutatulika kipindi hiki na zile ambazo serikali inapaswa kuzifahamu. Na serikali njia yake ya kufahamu ni michango ya mbunge jimboni. Serikali inaenda kuendesha sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Leo ukienda kwenye vitabu vya takwimu vya nchi yetu utakuta jimbo la Ukonga linasomeka lina wakazi 530,000. Lakini ukija kwenye takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maana hii takwimu ya watu 530,000 inatokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ambayo mwakani inatimiza miaka 10. Na ile sensa ya watu na makazi inawekewa ukuaji wa idadi ya watu ambayo ndio inaondosha watu kutoka walikokuwa wamehesabiwa 2012 kufika 530,000. Lakini ukienda kwenye daftari la Tume ya Uchaguzi utakuta jimbo la Ukonga lina watu waliojiandikisha kupiga kura 398,316. Na najua kuna watu wengi wamehamia hawajajiandikisha. Kuna watu wengi ni wakazi hawakujiandikisha. Sasa ukichukua watu waliojiandikisha kupiga kura, kwa maana watu wenye zaidi ya miaka 18, ukakuta wako 398,316, takriban 400,000. Maana yake utaniambia kwamba watu wazima walioko jimbo la Ukonga ni 400,000, watoto walioko ni 130,000.
Hesabu hizo haziwezi zikawa ziko sahihi, kwa maana kila familia kwa takwimu za kawaida inakuwa na watoto wengi kuliko idadi ya wazazi. Kweli si kweli? Kwa niombe kuchukua fursa hii ya mkutano huu, niwaombe wananchi wote wa jimbo la Ukonga, tunaposikia zoezi la sensa ya watu na makazi mwakani, tujitokeze, tuhesabiwe ili tupate idadi yetu kamili na serikali iweze kutuletea huduma stahiki. Tukibaki majumbani, tusipotoa ushirikiano kwenye sensa, maana yake kila siku Ukonga nikisema kuna watu wengi mbunge pale bungeni, nitakuwa naongea maneno ya barabarani. Lakini kwenye vitabu vya takwimu hivi tunavyozungumza wanasomeka watu 530,000. Kwa tunapotengewa fedha milioni 500 500 kwa kila jimbo, hata kama tunazipokea kwa shingo upande, tungetegemea sisi majimbo yenye watu wengi zaidi, yenye barabara zenye magari mengi zaidi, yenye kero kubwa zaidi ya barabara, tungepata kutokana na idadi ya watu tunaowaongoza. Sasa watu hawa hawawezi kupatikana bila sensa. Mimi niwaombe tuendelee kuhamasishana. Mwenyekiti wa chama tengeneza ajenda kwenye vikao vyako vya chama, mwenyekiti wa ODC tengeneza ajenda kwenye ODC yako, ili tuanze kuwapa hamasa wananchi kwenye vikao vyetu, wafahamu kwamba mwakani utakuwa na sensa watu na makazi, wajumbe wafahamu, watu wajue kwamba kuhesabiwa na kujitolea kusaidia zoezi la kuhesabu sio shughuli ya kuanza kuulizana nani kalipwa nini. Ni shughuli ambayo sisi wananchi wa jimbo la Ukonga, sisi wananchi wa kata ya Mzinga lazima tuhesabiwe, tupatikane idadi yetu, ili tunapokwenda kuomba hela za barabara, unaposema barabara ya Magore inatakiwa kujengwa kiwango cha lami, takwimu zionyeshe kweli Magore kuna watu wanakaa 20,000 au 30,000 na barabara inayotakiwa kutumika kwenda kwao ni barabara ya lami. Tusipopata hesabu sahihi, tutakuwa tunaongea maneno ya matupu ambayo hayana takwimu ya kuzilinda.